Mtazamaji wa Simamia TV, kipindi ni Mjadala na mimi ni Mwafrika, lakini pia nipo na mchambuzi Uncle G, na leo tupo kimataifa kwenye kipindi cha mjadala ambapo tunazungumzia jinsi ambavyo masharti au ushirikiano uliopo kati ya nchi ya DRC pale Congo, lakini pia na Marekani ikoje. Tutamsikia mchambuzi wetu hapa anatuambiaje. Uncle G, mambo vipi? Lakini pia unaweza ukatuambia unaonaje ushirikiano wao, lakini pia na hali ilivyo katika namna ambavyo wanafanya mambo yao hizi nchi mbili kati ya Kongo na Marekani.
Asante. Mi niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Kiafya niko vizuri, kiakili pia niko timamu.
Naam.
Kwa sasa hivi tukiangazia kwa majirani zetu wa DRC ni kwamba tayari mpaka sasa hivi kuna mkataba ambao upo kati ya DRC na Marekani, ambapo Marekani atakuwa ni mlinda amani katika nchi ya DRC pale.
Kwamba DRC wameshindwa kulinda amani yao.
Ya, na mkataba ulivyo sawa. Unajua bana, tunasema uzalendo ni kupigania nchi yako, lakini mpaka sasa hivi kuja kuangalia ile vita ni vita ambayo inatokana na tunasema zile mali ambazo zipo ndani ya DRC, hasa ukiangalia upande wa mashariki. Sasa kitu ambacho kipo kinaendelea mpaka sasa hivi ni kwamba rais aliyepo sasa hivi Tshisekedi tayari wameshakaa meza moja na Marekani kwa ajili ya kuweka makubaliano kwamba Marekani yeye atahakikisha anadhibiti hivi vikosi vya kigaidi ambavyo tunasema ni unajua waasi tunaweka kwenye kundi la magaidi. Kikundi chochote kishaenda kinyume na serikali kinakuwa ni waasi, lakini pia tunasema ni magaidi. Na ukija kuangalia nchi ya Kongo ni nchi ambayo imepelekea hasara kubwa sana, imepelekea umaskini wa watu na watu wengine kupoteza maisha kwa sababu ya mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea miaka hadi miaka. Sasa ukija kuangalia kitu ambacho kimefanyika sasa hivi, kwa upande mmoja ni kizuri kwa sababu pengine kitapunguza mauaji ndani ya DRC, kwa maana kwamba makubaliano yatakuwa ni Marekani anatumia silaha zake, anatumia majeshi yake kwa ajili ya kupambana na waasi wa serikali, lakini wakati huo Marekani ikiendelea kudumisha amani ndani ya Kongo, lakini kwa makubaliano kwamba madini itatakiwa sasa Marekani ndo afaidi yale madini, kwa maana kwamba Marekani atatakiwa kumuuzia Mkongo atatakiwa kumuuzia yale madini Marekani. Lakini sasa kumbuka kwamba hii vita imekuwepo miaka hadi miaka, na kitu ambacho kimepelekea watu wafe ni hayo hayo madini. Japo kwa upande mmoja ni kwamba Marekani itakuwa ndo mnufaika mkuu wa madini yale, ni kwamba kitu ambacho kimeonekana kinahitajika zaidi kwa sasa Kongo ni amani, kwamba watu wawe na amani, hata kama madini yao watakuwa hawayafaidi kwa asilimia kubwa, lakini ni kwamba ambacho wanakitegemea kutoka kwa Marekani ni kupata amani na kusitisha mapigano kwa kudhibiti vikosi vyote ambavyo viko msituni kwa ajili ya kupambana na serikali. Lakini kumbuka ni kwamba tumekuwa tukichambua pia katika vipindi vyetu hapa Simamia TV tukiona kwamba Kongo, vita ya Kongo hususan upande ule wa mashariki ambao pia ni karibu na Rwanda, ilikuwa inaonekana kwamba Rwanda inahusika kwa asilimia kubwa kuchochea vita, na wakati mwingine ilionekana kwamba kuna majeshi yake ambayo yapo kule, kwa maana kwamba pia madini yamekuwa yakipita kwenye lango la Rwanda kwenda kuuzwa kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo bado ilionekana kwamba endapo Marekani atadhibiti vikosi ambavyo viko msituni kwa ajili ya kupambana na serikali ya Kongo, bado Mnyarwanda atakuwa ni kikwazo, kwenye kuendelea kutengeneza chokochoko ndani ya DRC. Kwa hiyo Mnyarwanda naye akauliza kwamba sawa, unaenda kutekeleza hilo na unaenda kusimamia amani ndani ya DRC, yeye anafaidika vipi? Ikaonekana ni kwamba Madini yakitoka DRC moja kwa moja yatakuwa yanaenda kusafishwa katika nchi ya Rwanda, ndipo yasafirishwe na kwenda Marekani.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo madini ambayo yamekuwa yakipelekea pengine madini tuseme na mali zote ambazo ziko kule, kwa sababu unajua Kongo nje ya madini kuna vitu vingi sana ambavyo wanavyo, aina ya misitu walionayo ni ya kipekee kwao, yaani wana vitu vingi vizuri.
Mm.
Hata ardhi pia ya Kongo ni nzuri.
Mm.
Unajua kuna nchi kama Marekani, kuna baadhi ya nchi ambazo ukienda kwenye ardhi yake wanategemea kuchukua udongo kutoka Afrika ili wapeleke kwao kuweza kuzalisha mazao. Kwa hiyo kitu ambacho kipo na kinaendelea mpaka sasa hivi ni hicho, na Wakongo wanasubiri kuipata hiyo amani na wanasubiri kuona pengine hivyo vikosi vikidhibitiwa. Lakini kiukweli ni kwamba kitu ambacho kimepelekea Kongo kuingia kwenye machafuko ni sababu ya mali ambazo zipo Kongo. Na kuna lugha moja ambayo nimekuwa nikiitumia, nasema kwamba asilimia kubwa ya nchi ambazo zimebarikiwa kuwa na madini, mara nyingi madini yanakuwa yanageuka kuwa kama laana kwao, kwa sababu yanapelekea mauaji, yanapelekea maradhi.
Mm.
Yaani kila mataifa makubwa yanakuwa yanatolea macho pale kwenye sehemu ambayo kuna mali ambazo wanaamini wakizipata wanaenda kujenga mataifa yao.
Sawa, kuti hapo labda mimi kwa fikra zangu na mimi na mtazamaji pia atakuwa anajiuliza, hata wewe, lakini tujiulize hapa, vipi endapo, kwa sababu tunafahamu kwa sasa rais ni Felix Tshisekedi, lakini kwa kule Marekani yupo Donald Trump na Rwanda sasa hivi tunaona yupo Paul Kagame.
Donald Trump, Paul Kagame.
Vipi siku endapo, yani haya ni masuala ya kujiuliza, vipi endapo siku Kongo rais akaingia mwingine, lakini pia Marekani rais akiingia mwingine, je, mikataba itaendelea au hii amani itakuwa ni kwa sababu tu ni amani ya kimkataba na ya kulindiana amani, lakini kwa sababu pia kuna watu wananufaika. Vipi siku ikitokea nchi moja ikasema sasa bwana, kwa sababu sasa hivi uongozi umebadilika na vitu mifumo inabadilika, tunasema bwana nenda.
Asante, na swali zuri kwa kweli, kwa sababu tunasema uongozi ni vijiti, hayupo huyu huyu atapokea.
Mm.
Na tukiangalia pia hata Marekani tunaona Trump mpaka sasa hivi amepata upinzani mkubwa kwa maana ya Elon Musk.
Mm.
Mpaka sasa hivi na yeye ameshaanza mchakato wa kuanzisha chama kipya, kwa maana kwamba kwenye uchaguzi unaofuata kuna mawili, Trump arudi ama asirudi, yote hayo yanawezekana.
Mm.
Lakini naweza nikatumia neno moja kwamba kuna siasa za Afrika na fikra za walalahoi, kwa maana kwamba sisi wa Afrika tunaamini katika watawala na tayari tumeweka madaraja kwamba kuna mtawala na mtawaliwa. Kwa hiyo watawala ndio wenye maamuzi ya maisha yetu sisi wa Afrika.
Mm.
Na ukiangalia kwa nchi kama Marekani ni nchi ambazo zimejitahidi kwenye kuweka mpango mkakati ambayo inakuwa ni ya muda mrefu, kwamba kuna mipango ambayo hata akija kiongozi mwingine inakuwa ni vigumu kuibadilisha, hasa ile mipango ambayo inainufaisha Marekani. Kwa hiyo kwa upande wa Marekani, hata akija rais mwingine, mkataba huo una uwezo wa kuendelea.
Mm. Uko pale pale. Mm.
Na kwa upande sasa wa viongozi wa Afrika, endapo watabadilishwa, itatokana ama waendeleze mikataba hiyo, kama watakuwa na uwezo wa kuibadilisha wataweza kubadilisha, japo itakuwa ni vigumu kuibadilisha, kwa sababu leo hii ukisema aje rais mwingine wa Rwanda
Mm.
aseme bwana, sisi Rwanda hatuhitaji madini yasafishwe kwetu, itakuwa ni ngumu, kwa sababu tayari usafishwaji wa yale madini ndani ya Rwanda inaonekana Rwanda itanufaika.
Mm.
Kwa hakuna kiongozi ambaye atakubali kwamba alipige tonge teke wakati anaona liko kabisa karibu na mdomo. Kwa hicho kitu kwa upande wa Rwanda hawatakubali, isipokuwa kwa rais ambaye anaweza kaja mwingine Kongo, anaweza kaona huu mkataba labda pengine unawanyonya na nini, lakini kumbuka, katika kila mkataba huwa una vipengele vigumu vya kubadilisha mkataba, na ndio maana hata Kwa upande wa Tanzania kuna mikataba ambayo unakuta wakati mwingine iliingiwa na marais waliopita miaka ya zamani sana. Kwa hata rais mwingine akija kubadilisha ule mkataba unakuwa mgumu, kwa sababu kuna gharama kubwa za kubadilisha ule mkataba au kuvunja ule mkataba, kwa sababu pia kila mkataba una masharti yake kwamba ukihitaji kuvunja lazima ufanye moja mbili tatu.
Au kuvunja.
Kwa hiyo swali ambalo umeuliza ni zuri, lakini pia naamini mtazamaji anaweza kaka comment yake, lakini tusisahau kwamba kuna siasa za Afrika na fikra za walalahoi. Kwa hiyo walalahoi ni watawaliwa.
Asante sana Uncle G, na mtazamaji pia unaweza kuweka maoni yako hapo chini kutuambia nawe unazungumziaje sakata hili ama suala hili la ushirikiano kati ya Marekani na Kongo, lakini pia Rwanda nayo iko katikati, naye kama mnufaika. Bwana aliuliza bwana, mnaniachaje? Hizo ndo zile za unaniachaje. Tupo kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, cha kuelekea uchaguzi,
Niachaje? Niachaje mheshimiwa?
muda wa kusema unaniachaje, na Rwanda akasema jamani, mnaniachaje? Wakamwambia bwana, hatukuachi hivi hivi bwana.
Wewe utakuwa msafishaji.
Msafishaji kabla hajaenda huko ugaibuni. Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G, kipindi ni Mjadala. Endelea kufuatilia Simamia TV kwa vipindi.